Namleta Bwana Aba ambaye ni msaidizi wangu wa mambo ya nyota na mambo ya internet atusomee habari za kuhusu kitabu changu ambacho nimekiandika kuhusu mambo ya ndoto. Hichi kitabu kina maajabu makubwa sana kuhusu mambo ya ndoto, na ukikichukua kitabu hichi, ukikinunua kitabu hichi, basi mambo ya ndoto sio ndoto tu, inakutafsiria kila siku mambo yatakatokea saa ngapi na lini na ufanyeje ili kufanya haya. So njoo soma kidogo kako.
Naam, kama alivyoeleza Sheikh Yahya Hussein, nitawasomea ndoto zinazohusiana na pesa. Hii ni baadhi ya ndoto zilizomo katika kitabu chake hichi. Katika ndoto, kufilisika ni ishara ya kupoteza mali na imani. Iwapo utaota unamwagia mtu mapesa, hiyo ni ishara kwamba utashiriki mazungumzo yasiyo na maana au utamwiga mtu katika kufanya mambo mabaya. Ukiota umegawa fedha au pesa, hiyo ni ishara ya kuondoa matatizo yako au shida zako na kuzipeleka sehemu nyingine. Ukiota umepewa fedha au una pesa nyingi, hiyo ni ishara ya kuaminiwa na kupewa dhamana. Ukiota una fedha nyingi, hiyo ni ishara ya kupata migogoro. Ukiota umemwona mtu aliyekufa akikupa fedha, hiyo ni ishara ya kwamba uwe mwangalifu kwa kutowatendea vibaya watu wengine, vinginevyo utapatwa na matatizo. Ukiota umemeza fedha, hiyo ni ishara ya kwamba utavunja uaminifu wako. Ukiota umetoa fedha, hiyo ni ishara ya kuondokewa na matatizo au mabalaa au majukumu yaliyokuwa yanakukabili. Ukiota una fedha nyingi au unapokea fedha, hiyo ni ishara ya kwamba utaaminiwa na kukabidhiwa kitu ukiweka na kukilinda. Ukiota umeshika idadi yoyote ya senti ndogo ndogo kwenye mkono wako, hiyo ni ishara ya namba yako ya bahati. Ukiota una pesa nyingi, hiyo ni ishara ya matatizo makubwa na migongano. Ukiota unapokea fedha katika njia unazozifahamu, hiyo ni ishara ya kupata wasiwasi mkubwa. Ukiota unapokea fedha katika njia usizozifahamu, ni ishara ya kupata mikosi. Ukiota umepata senti iliyotobolewa au senti ya zamani, hiyo ni ishara mbaya kwamba utaumizwa au utafanyiwa mambo mabaya na familia yako. Ukiota mtu aliyekufa anakupa fedha, hiyo ni ishara ya kwamba ujihadhari na kutokuwa mwaminifu, vinginevyo utapata matatizo ya kisheria. Ukiota umeshika fedha senti ndogo ndogo kumi na ghafla zikapotea na kubaki 5, hiyo ni ishara ya wewe kupoteza fedha katika biashara au kazi au katika shughuli yoyote. Ukiota unazo fedha ndogo ndogo 5 alafu zikaongezeka zikawa 10, hiyo ni ishara ya kupata faida au kuongezewa mshahara au kuongezeka kwa fedha zako. Ukiota umepoteza fedha ni ishara ya kumpoteza mtoto wa kiume au kukosa kufanya ibada. Ukiota unakusanya mabandali ya fedha na kuyaweka nyumbani kwako, hiyo ni ishara ya kuletewa fedha nyumbani. Ukiota umeshika noti mkononi, hiyo ni ishara ya kwamba umemwamini mtu na ukampa kitu chako akuwekee na atakurudishia salama. Ukiota umebeba noti bandia, ni ishara ya kwamba utapata fedha katika njia za haramu na za hatari. Ukiota umempa mtu noti halafu akaichana mbele yako, hiyo ni ishara ya uadui mkubwa na mtu huyo, kulipizana kisasi na ugomvi wako. Ukiota umempa mtu noti halafu akaitupa chini, hiyo ni ishara ya kwamba kutatokea vita vikubwa kati yenu. Na mwisho, ukiota umefilisika na wewe ni mgonjwa, hiyo ni ishara ya kukaribia kifo chako au kubadili biashara na kufanya kazi ya kuajiriwa yenye kipato kidogo. Asante.
Hii ni au hizi ni baadhi ya ndoto ambazo zipo katika kitabu changu cha ndoto, na unaweza kukipata kitabu hicho kama madukani vimekwisha, ofisini kwangu hapa unaweza kupata kutolewa nakala na vipo na utakipata wakati wote. Lakini si hayo tu, kuna kitabu changu cha masaa 7 ya ajabu. Hichi kinatokana katika kitabu cha Saat al-Khabar ambacho kimetungwa miaka 500 iliyokwisha na wataalam huko wa Middle East. Hichi kitabu nimekitengeneza na kukirahisisha mtu aone maajabu. Utajua nani mumeo, anatoka wapi, mtaishije, sura yake ikoje na kadhalika. Unalotakiwa kufanya ni kuchukua jina la herufi ya mwanzo ya jina, idadi ya herufi ya mwanzo ya jina la mtu unamtaka. Kama mfano bwana anaitwa George Corey, na unataka kujua kundwa mchumba wako sura yake ikoje, basi unafanya hivi, unachukua G na K, jina la huyu bwana tu, G7 K 11, inakuwa na unajumlisha na saa saba, saa saba za ajabu inakuwa 25. Basi unagawa hiyo kwa 7 inabaki 4. Sasa hii 4 inayobaki ndio unafungua kitabu cha peji ya 4 katika kitabu changu. Utaona 4 ni siku ya Jumatatu. Utazama tu 4 Jumatatu basi. Basi ukifika Jumatatu, ukishafungua ukitaka kujua kuhusu ndoa, ndoa itatimia? Jibu kwamba ndoa itatimia, lakini mke atakufa kwa sababu ya matatizo ya mimba na huenda akazaliwa mtoto mlemavu au aliyokufa. Hiyo majibu. Katika maisha naelezwa, katika maisha yenu ya kindoa, mke huyo ndiye ana mapenzi dhati kuliko mumewe na anamtii sana mume wake. Unasikia hawa ni wanawake wa nyota ya mwezi au kansa. Hawa ni wanawake ambao wanaweza kukaa na mume mmoja katika maisha yao, wala hawana kinyume nyume. Basi mke atapendwa na ndugu wa mumewe akiwapo machoni mwao, lakini moyoni mwao hawamtaki. Sasa utakujua mke atakuwa na sura gani? Huyu mke baada ya kupata hesabu, unaambiwa mke wako atakuwa ni mtu mweupe au mama mweupe, ana alama kwenye uso katika jicho lake la kulia, si mrefu si mfupi, na ni mtu anapenda sana kunywa ice cream na kurambaramba vitu vitamu. Hichi ni kimoja katika vitabu vyangu ambavyo vya saa saba za ajabu ambavyo utavipata hapa wakati wote ukija ofisini kwangu, na vitakusaidia. Na mjini vimekwisha na vinatafutwa, lakini mimi nazo kopi zangu, kwa hivyo unaweza kuja kununua na kupata hizo kopi za vitabu na vitakusaidia. Naam. Basi huu ni wakati wa Pasaka. Pasaka maana yake ni birthday party, yani kuzaliwa kwa kitu, kuzaliwa kwa nguvu za kidini au kuzaliwa kwa viongozi au kuzikwa na kadhalika. Na birthday party ni uchawi mkubwa. Ukisikia mtoto amezaliwa kuna birthday party, tafadhali na wewe hudhuria pale mahali kwenye birthday party, utapata bahati kubwa kabisa ya nguvu ambayo huioni. Kwa hivyo watu, ndugu zangu, siku zote sisi huzungumzia juu ya mambo ya birthday party ya Maulidi, ikiwa siku za Maulidi, huzungumzia siku za Christmas na Pasaka, na tunasema Pasaka iwe njema. Na sisi tuko hapa tunakula biriani na tunatakia watu nao waendelee kufanya hivyo, na msisahau kwamba birthday party ni kitu kikubwa kabisa. Mtu siku ya birthday party hutaki kununa, utakiwa kucheka cheka ovyo tu na kufurahi. Kwa hivyo asante sana.
Hapa itakuwa tamati ya kipindi chetu cha leo. Natumai mmeelimika na kufaidika vya kutosha. Nikiwaga kutoka studio ya Sheikh Yahya Hussein, ni mimi Mukhtara Yahya Hussein na mwenzangu Zaini Ahmed Aklan. Nawatakia mapumziko mema ya sikukuu za Pasaka. Alamsiki.